Kwa majina naitwa Renatus Mchau, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Labda nijaribu kuongelea tu kwa ufupi hali ilivyokuwa ya matokeo yetu ya kidato cha sita ambayo tumetoka kuyapata muda si mrefu. Kimsingi kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Rungwe, wanafunzi ambao walikuwa wamefanya mitihani 1167 na katika hao waliopata division 1 kwa maana daraja la kwanza ni 776 ambayo ni sawa na asilimia 66.5, ambao walipata daraja la pili division 2 ni 358 ambao sawa na asilimia 30.7, na division 3 walipata watoto 33 ambao ni sawa na asilimia 2.8. Kiujumla matokeo yetu yameendelea kuimarika mwaka hadi mwaka, kwa sababu jaribu kuangalia mwaka jana wakati matokeo yanatoka kama haya na mwaka huu, angalau mwaka jana kulikuwa na daraja la 4 lakini na daraja 0, lakini mwaka huu tunaona tumeweza kufuta daraja la 4, lakini pia tumeweza kufuta ile daraja la wale wanaopata 0. Kwa hiyo kimsingi tumeendelea kuimarika, lakini hata ukijaribu kuangalia kwenye upande wa daraja la tatu hili, mwaka jana tulikuwa na takriban watoto 58 ambao walipata daraja la tatu, lakini mwaka huu wameweza kupungua na kufikia watoto 33. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kazi kubwa inaendelea kufanyika. Labda nitoe tu shukrani kwa watu wote, wadau mbalimbali ambao wakishiriki katika kuhakikisha kwamba tunaweza kupandisha ufaulu katika halmashauri yetu. Wapo wananchi ambao wameshiriki, wazazi, wanafunzi, walimu wetu, lakini viongozi wa sekta ya elimu kwa ujumla, lakini wapo wafanyabiashara na wadau wengine ambao wanashirikiana na sisi. Lakini pia tuishukuru sana ofisi yetu ya mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya kwa hatua ambazo wamekuwa wakizichukua, maelekezo ambayo wamekuwa wakiyatoa, ambayo kwa pamoja tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha kwamba tunapandisha ufaulu. Kazi kubwa sana inaendelea kufanywa na walimu wetu, hawa wanastahili pongeza namna ya kipekee, na kwa yale ambayo tunakuwa tunakubaliana nao basi wanaweza kusimamia na hali inaendelea kuwa hivi. Kwetu sisi halmashauri ya wilaya ya Rungwe tumekuwa tukiwa na mikakati mbalimbali kuhakikisha kupandisha ufaulu. Mojawapo ya vitu ambavyo tuliweza kuvifanya mwanzo ni kuweza kukaa na timu za wataalamu kwa maana ya walimu kuona kitu gani ambazo tunaweza kufanya kama halmashauri ili kuweza kuongeza ufaulu katika maeneo yetu. Na mojawapo ya vitu ambavyo walishauri wataalamu ni kuwa na kila mwaka na mkakati maalum ambao tunakuwa tunapitia na kuandaa pamoja, na baada ya hapo tunasimamia utekelezaji. Yapo maeneo ambayo walishauri vitu vya kufanya, na mojawapo ya eneo ambalo walishauri mambo ya kufanya ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na centers za kielimu, kwa maana kwamba katika shule zetu ambazo tunazo tunakuwa na eneo maalum ambalo linakuwa ni center ya elimu, ambapo shule zile za jirani zinakuwa zinaweza kwenda kufanya pale mitihani, lakini sio mitihani tu, lakini kufanya maandalizi ya mitihani. Kwa hiyo tulichokifanya, tuliweza kuona namna ya kupata kompyuta, lakini kupata vitendea kazi kwa mfano kama printer, photocopy machine na kupeleka kwenye zile center. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wanafanya mitihani ya mara kwa mara ya majaribio ili kuweza kuona uendelevu wao. Lakini tumekuwa na juma la elimu ambapo tunakutana na walimu. Kwa mfano, juma la elimu ambalo tulifanya mwaka huu, tuliitisha walimu wote wa halmashauri nzima. Kwa hiyo tukaweza kukaa nao, tukaweza kuongea yale ambayo tumeweza kufanikiwa na kuweka mikakati ambayo nini tutakwenda kuifanya ili angalau kuboresha elimu. Na kwenye ile siku inakuwa ni siku ya kupongezana. Wapo walimu ambao tunawapa zawadi, wapo viongozi wanaopewa zawadi, wapo walimu ambao wanatambuliwa kwa vyeti kutokana na kazi walizofanya, lakini wanafunzi pia ambao wamefanya vizuri tunakuwa pia tunatambua michango yao. Lakini pia hata wadau wengine ambao sio walimu lakini sio watumishi pia wanatoka nje ya taasisi zetu, tumekuwa tukishirikiana nao na wengi wamekuwa wakitusaidia, wengine katika kuboresha miundombinu ya shule, wengine kutoa misaada mbalimbali katika shule zetu. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao kuhakikisha kwamba angalau wanakuwepo na tunaweza kutambua michango yao. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa ambalo niseme kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Rungwe tumeendelea kulifanya na kuhakikisha kwamba tunalisimamia angalau kuendelea kuboresha ufaulu. Nitajaribu kuangalia tu kwa mfano kwa shule moja ya sekondari ya Rungwe Sekondari ilikuwa na takribani ya watoto zaidi ya 500 ambao wamefanya mitihani ya kidato cha sita, lakini katika hao zaidi ya watoto 368 wamefanikiwa kupata Division 1. Sasa hii ni hatua kubwa sana. Nyuma haikuwa hivyo, lakini sasa tumefikia huko. Na malengo sasa ya halmashauri kwa sasa hivi, hapa mtaona kwamba tuna daraja la tatu kwa maana Division 3 hii. Mipango yetu sisi kama halmashauri ni katika miaka miwili inayokuja kuhakikisha hizi zinakuwa zimefutika na haziongezeki tena. Kwa hiyo tutabaki na daraja la kwanza na daraja la pili. Lakini tumeendelea kuyafanya hayo.
Katika maeneo mbalimbali, hata katika eneo la elimu msingi utajaribu kuangalia maeneo hata ya kidato cha nne tumeendelea kuwa na maendeleo mazuri, na labda mojawapo mjaribu kuona hapa ni mojawapo wa tuzo ambazo halmashauri yetu imepata, kwa mfano kwenye eneo la elimu ya msingi. Tuzo hii imetolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo inaonyesha kwamba ni tuzo ya pongezi ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa, inaitunuku halmashauri ya wilaya ya Rungwe tuzo ya pongezi kwa kufikia kigezo kilichokubalika maana KPI cha ufaulu mtihani wa taifa darasa la 7 mwaka 2024. Sasa vitu kama hivi pia vinatoa motisha kwa walimu wetu, lakini pia vinatoa motisha kwa uongozi kuona kwamba lazima tupambane. Kwa hiyo utaona katika halmashauri 10 ambazo zimeweza kufikia vigezo vile ambavyo vimewekwa na wizara, wameviseti kuonyesha kwamba namna gani tunakwenda watoto wanafundishwa katika muda gani, vile vipindi vinahitajika viishe lini, wamefanya majaribio kwa kiasi gani, lakini walimu wetu, maafisa kutoka halmashauri wanafika field mara ngapi kwenda kukagua kuona maendeleo ya taaluma katika mashule yetu. Kwa hivi vyote vinachangia katika kuhakikisha kwamba angalau elimu yetu tunaendelea kuiboresha. Halmashauri ya wilaya ya Rungwe tuna jumla ya shule 53. Ni washukuru wazazi au wananchi wa wilaya ya Rungwe, wamekuwa ni sababu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba ufaulu unaongezeka. Sisi tuseme kwenye shule zetu zote, ziwe za msingi, ziwe za sekondari, shule hizi upatikanaji wa chakula upo, wanapata chakula cha mchana, na hii imekuwa ikichangiwa na wazazi. Mwanzo tulianza kwa maana ya kuanza kutoa elimu kwenye vikao mbalimbali ambavyo tunakutana na wazazi. Kwa hiyo hapo maafisa kutoka ngazi ya halmashauri wakiongozwa na maafisa elimu, watu wa lishe, na pamoja wanashirikiana na watendaji wa kata, waratibu elimu kata, viongozi wa vijiji, waheshimiwa madiwani kwenye nafasi zao, wanakwenda wanafanya hamasa kwenye shule. Kwa hiyo tulifanikiwa kupokelewa vizuri kwenye hili na wakaridhia walimu wananchi kwa maana ya kuchangia fedha kwa wale watoto wao ambao wako kwenye ile maeneo. Kwa hao wapo ambao wanatoa fedha, lakini kuna ambao wananunua vyakula wanapeleka mashuleni. Kwa hiyo tunakubaliana ni kitu gani wanaweza kufanya. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa, na hii niseme imesaidia pia kuhakikisha kwamba wapo wanafunzi ambao walikuwa wanatoroka toroka shuleni, lakini ukijaribu kuangalia sasa hivi unakuta ile drop rate imekuwa ni ndogo sana, inazidi kupungua, lakini tuna imani sababu mojawapo ni kwa sababu wanapata chakula katika mashule yetu haya.